Haya, tugeukie mgomo wa KUPPET. Sasa licha ya agizo la mahakama la hapo jana kupiga breki mgomo wa walimu kwa muda hadi pale kesi iliyowasilishwa na tume ya kuajiri walimu nchini TSC itakaposikizwa na kuamuliwa, walimu wanachama wa KUPPET tawi la Samburu wamejiunga na wenzao kote nchini kushiriki mgomo. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi kutoka Samburu.
Kwenye kikao na wanahabari mjini Maralal, kikao cha kuzindua mgomo wa walimu wa chama cha KUPPET tawi la Samburu rasmi, walimu hao wamekosoa agizo la mahakama la hapo jana la kupiga breki mgomo wa walimu nchini wa chama cha KUPPET na kusema kwamba wataheshimu agizo hilo endapo matakwa yao yatatekelezwa.
We will go on strike. We will not listen to people telling us they have gone to court. And I want to make this categorically clear. Yes. The same commission is purporting to run to court to block the teachers from exercising their rights of picketing. Let Teacher Service Commission first make sure that they obey the court order that told them to pay teachers the CBA 2021-2025, the last phase. Not and until they pay, we will as well disobey the order they have given.
Mgomo huo unaendelea licha ya waziri wa elimu nchini Mgomo huo unaendelea licha ya waziri wa elimu nchini Julius Ogamba Migos hapo jana kuhakikishia walimu kuwa serikali imetoa takriban bilioni 13 zitakazoshughulikia matakwa walioibua. Walimu hawa wakisema hadi pale fedha hizo zitakapotumwa kwenye akaunti zao.
If the government has said they have released funds, they know where the money should be deposited. The place where the money will be deposited is bank accounts of teachers. They know the bank accounts, they have them in their database. Deposit the money in the bank accounts. When the money is reflected in the bank accounts, we will sit down and listen and talk to them. Failure to which, we will be on strike.
Medical cover yetu kwanza, hiyo ndio ya muhimu sana, inafaa kuchunguzwa. Tunafaa kupata bima ya afya inayostahili mwalimu. Leo ukienda kwenye hospitali utaambiwa ati hiyo hospitali haikubali hiyo Minet yetu. Kwa ufupi tunasema Minet imekuwa tambara bofu, hatuitaki. Kitambo tulikuwa tunapatiwa medical allowance. Hiyo allowance yetu ndio walitumia kutengeneza ati hiyo allowance, hiyo insurance. Na saa hii tunapata kitu ambacho hatustahili.
Miongoni mwa matakwa wanayozidi kushinikiza walimu hao kupitia mgomo huu ni kuajiriwa kwa walimu wa sekondari msingi, kupandishwa vyeo, nyongeza mshahara na bima ya afya.
Ni hapa Samburu na zile kaunti tunasema ASAL ambazo tunaona ya kwamba principal na naibu principals hawajaangaliwa kwa mambo ya kukonfirmiwa. Jambo lingine tumesema ya kwamba walimu wetu wa JSS pia waangaliwe, waajiriwe na TSC ihakikisha kwamba imeajiri hao walimu.
Mgomo huo unapoingia siku ya tatu kufikia leo, licha ya agizo la mahakama la hapo jana la kuwataka walimu wa chama cha KUPPET kusitisha mgomo huo, inawacha wazazi na wanafunzi kwenye njia panda, hususan watahiniwa. Boniface Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.
Wakati huo huo, mamia ya walimu wameandamana leo mjini Malindi katika kaunti ya Kilifi siku moja baada ya mahakama kutoa agizo kuwa mgomo wao usitishwe. Walimu hao wa chama cha KUPPET wakiongozwa na afisa mkuu wao Caleb Mogere wameitaka tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC kuwaheshimu walimu na kutimiza mahitaji wanayolilia. Kwa sasa walimu hao wameapa kuendelea na mgomo wao wa kuishinikiza TSC kutekeleza matakwa na kuboresha mazingira ya utendakazi wao licha ya mahakama kuwaagiza kusitisha mgomo huo.
Tunataka walimu wetu wa JSS wakuwe confirmed. Kama hawawezi kuwa confirmed, sisi tutaendelea na maandamano.
Koti iliamua kwamba hawa wako illegally contracted na hatuko na serikali ikiona hiyo court summon. So therefore sisi hatutasikiza koti mpaka haki yetu ya kimsingi itiliwe maanani na Teacher Service Commission.
Sisi walimu hatutatishwa na wale ma principals ambao wanatisha walimu kule Kwamba walimu warudi madarasani. Sisi walimu wa Kilifi County tunasema hatutarudi darasani mpaka matakwa yetu yatimizwe yote.
Na tunawasihi walimu wote wa Kilifi watoke madarasani, manake tumeelezewa kuna walimu wako madarasani, na kama hamtatoka madarasani tutakuja kuwatoa madarasani, kwa sababu hatutakaa barabarani tukiwatetea. Mnajificha, mnaenda kufunza usiku, mnafunza huko shule, mukisema ya kwamba nyinyi mnajua kutengeneza mean score kuliko wengine.
Licha ya agizo la mahakama kuu kusitisha mgomo wa walimu wa